Thumma trukhu litajarub. Panga hii miaka 7 ya mwanzo iwe ni ya kucheza na mwanao, miaka 7 ya pili iwe ni ya kumpa elimu mwanao, miaka 7 ya tatu iwe ni ya kuandamana naye, ya kumuonyesha mazingira uliyokuwa nayo wewe yaliyokuwa bora, naye apate kuyaiga.
Watukufu Waislamu, ni muhadhara wa Sheikh OTHMAN MAALIM ambao unatarajiwa kufanyika katika msikiti huu wa Kiblateni mida hii ya dhuhuri. Namuona Sheikh OTHMAN MAALIM na Alhaji Fati wakiwasili ndani ya msikiti wa Kiblateni. Kama mnavyowaona, tunatarajia kupata dawa hapa mida hii ya dhuhuri. Msikiti huu wa Kiblateni ni mmoja kati ya misikiti mikubwa sana katika jiji hili la Dar es Salaam ambao amebahatika leo kuwa na Sheikh OTHMAN MAALIM mida hii ya dhuhuri.
Alhamdulillahi alladhi hakama fa ahkam wa qada fa abram alladhi allama bilqalami allama al-insana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalamu ala jami'il ulumi wal hikam sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi dhawi at-tuqa wal himam, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakia rehma kipenzi cha umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kwa muda mfupi sana ambao inshallah tutakuwa katika jalsa hii, najua kwamba ni nyakati ambazo tunazilazimisha kuingiza mambo mengine kwa sababu ya dharura ya kupita na safari, lakini sio wakati wake. Lakini mahala popote inapokuwa watu wanaopendana kwa ajili ya Allah wanapoonana, basi huhusiana mawili matatu kabla ya kushika njia na kufarikiana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhusia sana katika kitabu chake kuhusu mitihani miwili. Mara nyingi sana katika aya utaona inazungumziwa mtihani wa mali na watoto, au mtihani wa mali na wanawake. Na katika Suratu Taghabun Mwenyezi Mungu amezungumza aya mbili kwa pamoja mitihani yote hii. Akasema, ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Aya hii ilikuwa inazungumza kwa bayana kwamba enyi mlioamini, hakika miongoni mwa wake zenu mulonao na watoto wenu mulowazaa ni maadui zenu, basi tahadharini. Aya hii mbele yake tena kuna aya nyingine inasema, innama amwalukum wa auladukum fitna wallahu indahu ajrun adhim. Hizi fitna tatu, mali, watoto na wake, zote zimezungumzwa katika aya hizi mbili tulizozitaja. Sitaki nizungumzie fitna ya wake, kwani mara nyingi tunasikia mashehe wakigusia gusia, wala fitna ya mali, kwani mali kama wanavyosema wenye kusema ndo Mungu wa karne hizi. Tuwakiona watu shilingi wanaiambia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Mungu hana nafasi kwa sababu ya mali. Ndio yule alosema akawaambia watu, inna ilahakum tahta qadamayya mawdu, Mungu wenu mnayemwabudu yuko chini ya miguu yangu. Watu wakampiga wakamua, lakini baadaye wakazingatia, wakafukua chini ya miguu wakakuta pesa. Kusema kumbe alikuwa anamaanisha kwamba Mungu wetu yule pesa ambazo tunaziabudu. Ninachotaka kugusia kwa muda mchache tu ni fitna ya watoto. Na kabla sijazungumza kwa kirefu, nataka kukurudisha katika Suratul Kahf, katika safari ya Nabii Musa na mja mwema ambaye alimuomba tena kwa unyenyekevu. Qala hal attabi'uka ala an tuallimani mimma 'ullimta rushda qala innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Alimwambia Nabii Khidr au mja mwema kama tafsiri zinavyoeleza kwamba wewe Musa huwezi kusubiri katika mambo utakayoyaona kutoka kwangu, kwa sababu wewe una elimu yako ambayo mimi sijui Nami nina ilmu yangu ambayo wewe huijui, na ilmu zangu mimi na za kwako na za watu wote, kama zitakusanywa zikiwa zitapambanishwa na ilmu ya Mwenyezi Mungu, basi ni kama kuchukua sindano kuichovya katika bahari, alafu utizame ile sindano itatoa nini katika bahari kubwa. Basi huwezi kuvumilia. Musa akamwambia, satajiduni insha Allahu sabiran wala a'si laka amra. Akaeka mwenyewe vikwazo kwamba nitasubiri na sitoasi amri yoyote, ikiwa hii ni kaida ya yeyote mwenye kutaka kusoma, yeyote mwenye kutafuta elimu. Ayuha talaba, man kana yuridu alilma fa alayhi bihadhaini shartain. Kama kuna mtu anatafuta elimu azingatie haya aliyoyasema Musa, satajiduni insha Allahu sabiran wala a'si laka amra, nitasubiri na sitoasi amri ya mwalimu, lakini maadamu mwalimu ananiamrisha mema, sio amri mbaya. Ukasema Musa alisema sikaidi amri ya mwalimu, hata akikuamrisha maovu uko tayari. Hapa inapenya ile qaida la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Akamwambia sawa, ukiandamana nami fala tasalni an shay'in hatta uhditha laka minhu dhikra, usiniulize jambo nilolifanya kwa nini nikalifanya mpaka nikueleze mwenyewe. Sawa? Akasema sawa. Allah anasemaje? Fantalaqa hatta idha rakiba fi safinati kharaqaha qala akharaqtaha litughriqa ahlaha laqad ji'ta shay'an imra qala alam aqul innaka lan tastati'a ma'iya sabra qala la tu'akhidhni bima nasitu wa la turhiqni min amri usra. Fantalaqa hatta idha laqiya ghulaman faqatalahu qala aqtalta nafsan zakiyatan bighayri nafsin laqad ji'ta shay'an nukra. Mahalla shahid, fantalaqa hatta idha laqiya ghulaman faqatalahu. Waliendamana mpaka mahali wakapanda jahazi wakalitoboa, yakapita alopita. Lakini hapa tunapotaka kuzungumzia fitna ya watoto, wakamkuta mtoto anacheza na wenzake, akamkamata yule bwana akamvunja shingo akamuua. Musa hakuweza kusubiri kuona mtoto anauawa bila ya kosa lolote. Akamwambia, aqatalta nafsan zakiyatan bighairi nafs, hili sijasahau, lakini iweje? Una excuse gani wewe ya kuua nafsi ambayo haikutenda dhambi, tena ambayo haijafika katika umri ambao nafaa kuadhibiwa kwa kosa lolote? Laqad ji'ta shay'an nukra. Mwanzo alimwambia shay'an imra, sasa ikaongeza hiki ni kitu kibaya. Lianna alqatla jarima, alqatlu bunyanu llahi la'ana Allahu man hadama. Kuua ni jengo alolijenga Mwenyezi Mungu, mwenye kuua Mungu anamlani. Sasa Nabii Musa mwisho alimwambia Khidr au mja mwema, kama ilivyo katika tafsiri za Qur'an, kwamba sasa nitakuambia kitu. Qala alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra, kiraman tunapita. Qala in sa'altuka an shay'in ba'da fala tusahibni, in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni, nikikuuliza jambo tena urafiki ufe hapa hapa. Qad balaghta min ladunni udhra. Fantalaqa hatta idha ataya ahla qaryatin istat'ama ahlaha faabaw an yudayifuhuma ila akhir alayat. Sasa namwambia nitakueleza kwa nini nimemuua mtoto. Amma alghulamu fakana abawahu mu'minaini fakhashina an yudhiqahuma tughyanan wa kufra. Ama yule mtoto nilomuua, wazazi wake walikuwa wema, lakini mtoto alikuwa anakuja kuondoa sifa ya wazazi wake walowema na kuwapeleka kuwa waovu mpaka kuingia katika moto wa Jahannam. Mzazi ni mwema, lakini mtoto anakuja vile alivyokuwa anakuja, alikuwa anakuja kuwapokonya wema wao na kuwasababishia hilaki.
Ya kuwafanya wazazi hawa wawe duni thamani, wasitambulikane tena kwa mikasa na mambo atakayoyafanya huyu mtoto mbele ya wazazi wao, iwe fitna kwake yeye. Kwa hiyo amma alghulamu fakana abawahu mu'minaini fakhashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufran faaradna an yubdilahuma rabbuhuma khairan minhu zakatan wa aqraba ruhma. Kumbe yule mtoto alikuwa ni mtihani mkubwa, na mtihani wenyewe ni kuwapeleka wazazi katika moto wa Jahannam. Kumbe watu wanaweza kwenda motoni kwa sababu ya watoto wao. Kumbe mtihani wenyewe, kwa sababu watu wakiambiwa watoto wenu ni mtihani, mpaka leo bado tunasubiri kuona huo mtihani wa watoto ni upi. Eti mpaka leo mtu anajiuliza nyumbani kwake, mtoto wangu mimi kwani kafanya lipi hasa ambalo Mungu anasema huyu mtoto ni fitna kwangu mimi, ni mtihani kwangu? Lipi hasa ambalo amelifanya? Mpaka sasa hujauona mtihani wake. Mpaka sasa una mke miaka 20, 30, eti hujauona mtihani wa mke. Mpaka sasa eti hujauona mtihani wa mali, unasubiri uje uone hasa useme sasa huu kweli Mungu kasema mtihani. Watoto tusipowalea vizuri, tusipowachunga vizuri, tusipojipanga vizuri kuangalia kwamba hii mitihani isije ikatusibu, wallahi watatupeleka mahali pabaya. Sasa Sufyanu Thauri alitupangia mikakati mizuri ya kuwalea watoto wetu, na Sufyanu Thauri ni mmoja katika aimmatul a'lam, lakini watu tu hawakuzunguka wakawa naye pamoja kama walivyowazunguka watu Shafi'i na Malik na Ahmad ibn Hanbal. Anasema ukizaa mtoto panga miaka 7 7 ili mtoto huyo asiwe mtihani kwako. Mpangie miaka 21, 7 7 mara tatu. Laibhu sab'an wa adibhu sab'an wa sahibhu sab'an thumma trukhu litajarub. Panga hii miaka 7 ya mwanzo iwe ni ya kucheza na mwanao, miaka 7 ya pili iwe ni ya kumpa elimu mwanao, miaka 7 ya tatu iwe ni ya kuandamana naye, ya kumuonyesha mazingira uliyokuwa nayo wewe yaliyokuwa bora, naye apate kuyaiga. Alafu muache sasa aingie katika bahari ya maisha, lakini sab'an fa sab'an fa sab'an. Lakini tizama vizuri alivyotaja, laibuhu sab'an, cheza naye mtoto kwa muda wa miaka 7. Ina maana mtoto kutokea umri 0 mpaka 7, hapa ndani kuna maisha ya mchezo yanatakiwa kati ya hawa watoto wapate kucheza, na hasa watoto wetu wa Kiislamu. Lakini ukiuliza ni baba nani anayejali mchezo wa mtoto wake? 0. Anataka kila mara amuone mtoto ameshika juzu au kitabu, hata umri ule, ili apate kuwa profesa baadaye. Hajui kwamba umri wa mchezo ni umri muhimu katika maisha ya mtoto. Hata watoto wa Yaqub walipokuwa wamepanga kumuua ndugu yao Yusuf alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, walienda kwa baba yao wakamwambia, ya abana ma laka la ta'manna ala Yusufa wa inna lahu lanasihun arsilhu ma'ana ghadan yarta' wa yal'ab wa inna lahu lahafidhun. Walimtajia mambo matatu. Mbona hutupi ndugu yetu? Mtume pamoja nasi, ataenda kuchunga mbuzi pamoja nasi, atakula matunda pamoja nasi, atacheza pamoja nasi. Lianna alwalada yahtaju ila al-la'b, mtoto anahitaji kucheza. Sasa walimtajia mambo ambayo mtoto anayehitaji, na Yusuf yuko katika umri ambao anahitaji kucheza. Kwa hiyo akampambia mazungumzo. Mungu awasamee wao na sisi, kwa sababu walitamka mambo mazito, lakini kwa sababu ya Uislamu wao walitaja mambo ya kuua. Uislamu hapa inaonyesha mtu akiwa na imani, mtu mwema, hata akitaja mambo mabaya kiasi gani, lakini baadaye atafifia fifia mpaka atakuja katika sehemu kidogo iliyokuwa afadhali. Kwa sababu walisemaje kwanza? Tumuue, uktulu Yusufa.
Lakini baika itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum watakunu min ba'dihi qauman salihin. Sasa mtupeni katika kisima, kuua tena ikaondoshwa adhabu ya kifo, kuonyesha mtu Muislamu ni Muislamu tu. Mtu mwenye imani hawi sawa na kafiri, hata maneno yake, hata akisema mabaya kiasi gani, atakuja chini, atakuja chini mpaka atakuja katika sehemu ambayo ya afadhali. Kwa yarta wa yalab. Hivi sisi Waislamu watoto wetu wana vipaji vya kucheza. Leo tunaulizana, timu ya Taifa Stars kila siku inafungwa magoli. Ingekuwa tunatumia kigezo cha kuwachezesha watoto wakiwa wadogo, hamuhitaji kocha kutoka Brazil. Watu watakuwa wako physical fit, kwa sababu michezo ni sehemu ya maisha ya Waislamu. Leo ni nani mwili wake ambao umekokomaa kwa sababu ya michezo? Al-aqlu salim fi jismi salim. Wataalamu wanasema akili iliyo salama inapenda kuishi katika mwili ulio salama, na mwili ulio salama ni mwili ambao umekakamaa kwa sababu ya michezo. Hata Mtume alisema katika hadithi, almuslimu alqawi almu'minu alqawi ahabbu ila Allah, Muislamu mwenye nguvu ni bora kwa Mwenyezi Mungu na anapendekeza min almu'min adhaif, kuliko muumini dhaifu. Na wakatafsiri ulama wakasema nguvu hizi na udhaifu huu ni nguvu ya kila kitu, iwe nguvu ya imani, iwe hata nguvu ya mwili wake, iwe nguvu ya kila kitu. Na nguvu ya mwili huwezi kuipata kama huna mazoezi ya mwili wako. Sisi hivi tunakaa Dar es Salaam, tumezungukwa na maji na bahari. Ni wangapi tunaojua kuogelea? Ni wangapi tunaojua kuogelea katika mawimbi ya bahari lao litatokea lolote? Ni wachache, kama ambao sio wana pwani. Tumezungukwa na hayo mambo. Lakini Mtume aliwaambia, alimu auladakum arrimayata wasibaha, wafundisheni wanenu watoto wenu kuogelea na kuachilia mikuki, kwa sababu ni moja katika mazoezi ambayo yanahitajika. Leo mimi na wewe mazoezi tunayoyajua ni ya kula tu peke yake, na mengine mazoezi ya haramu. Kuna wengine wanazaa watoto wao nje ya ndoa alafu wanajigamba. Unamwona yule mwanangu wa mazoezi, nilipokuwa nafanya mazoezi, eti alikuwa anafanya mazoezi ya kuzini akapata mtoto nje ya ndoa. No, mwanawe leo kaozesha, lakini mwanawe wa mazoezi kamuozesha. Watoto wa mazoezi wanatoka wapi? Lakini mazoezi haya yaliyotajwa, la abadan. Hata mtu akiwa amesoma kiasi gani, akiwa na elimu kiasi gani, hawezi kuyabeza mazoezi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mu'minun qawiyun wa ahabbu ila Allah. Wanasema walisafiri katika chombo baadhi ya watu, alikuwepo mwanachuoni ndani. Yule mwanachuoni hakuwa na hekima, akiwabeza wenzake waliokuwemo ndani, hasa mahamali waliokuwemo mule ndani ya jahazi. Kaja kijana mmoja, mwili wake umekomaa vizuri, akamuuliza mwanachuoni, kumuuliza yule kijana, "Mwanangu, umesoma wewe?" Akamwambia, mimi sijasoma, kazi yangu kuanzia nafungua macho ndo hii katika jahazi. Akamwambia, basi umri wako umepotea wote wewe, maadamu hukusoma. Amemkazia macho, umepotea wewe, umri wako wote umeangamia. Mtoto yule hakujisikia vizuri, akaonekana kwamba amerushiwa bomu limemuunguza. Baadaye jahazi ikaanza kupigwa na mawimbi makali, ikawa linaanza kuzama kidogo kidogo, watu wakaanza kuchupa katika bahari wanaogelea. Kijana alioambiwa atakwisha umri wake wote akamfuata shekhe, akamuuliza, shekhe, unajua kuogelea? Shekhe akasema sijui. Sasa umri wako wote umepotea shekhe. Na yakamlipa kijana, akachupa kwenye bahari akapiga maji. Sasa kila mmoja anaujua umuhimu wa hadithi ya Mtume, kuogelea, kuachilia vyembe, kupiga mikuki. Lakini maneno ya Mtume tunataamali nayo kama ni maana, sio tu tunayaangalia maneno bila ya kutafsiri maneno yale na kuyatranslate katika mambo mengine. Isibakie tu kwamba ni vyembe, mikuki na kuogelea, na mazoezi mengine yanahitajika. Na mtoto anapokuwa physical fit mpaka akili yake inatulia. Leo tulipoacha michezo, tumekaa vibarazani, kazi yetu kula marungi na kuvuta bangi.
na kuangalia wanawake, nani mwenye makalio makubwa kuliko mwingine. Basi ndo shughuli zetu. Hatuna kitu chochote kingine ambacho kinatufaidisha katika maisha yetu, kwa kuwa tumeacha mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa.